Taifa wa mpango wa usajili wa vitambulisho mashinani uliofanyika kaunti ya West Pokot, idara ya uhamiaji na huduma za usajili imejizatiti kuhakikisha kwamba machifu na naibu machifu wamepata mafunzo ya kutosha kabla ya kuanza kwa zoezi hilo Kajiado. Akizungumza wakati wa uhamasisho kwa machifu na maafisa wote wanaohusika na usajili wa vitambulisho, katibu wa uhamiaji na huduma za raia Belio Kipsang amesisitiza umuhimu wa kuzingatia utaratibu unaolinda uzalendo na kuimarisha mfumo wa vitambulisho vya kitaifa hususan katika kaunti za mipakani.
The reasons why we are on this sensitization is not only about issuance, it is also making sure that there is delivery of these IDs, and the people that we are dependent on to ensure that this is done are the chiefs and assistant chiefs, because the assistant chiefs know their people. They have a machinery which they can use, including village elders. We have Nyumba Kumi. So we are sure that the 13,000 IDs will find their way to the owners of the same. Now that we have done this, most of those IDs who are here, we shall be giving them to the chiefs so that the chiefs make sure that they are delivered to the people who came for them at registration level.